Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tunapokaribia kabisa sikukuu ya Krismasi, napenda nitafakari pamoja nawe juu ya alama mbalimbali zinazotumika katika kipindi hiki cha Krismasi. Katika kipindi cha Krismasi, alama zinazotumika, kuna pango ambalo linakuwa limepambwa vizuri na alama mbalimbali. Lakini pia katika nyumba za waamini wa Kristo mbalimbali utakuta kuna mti wa Krismasi na wenyewe umepambwa, lakini huo mti unakuwa na vitu mbalimbali. Je, ni vitu gani na maana yake ni nini? Kitu cha kwanza ambacho tunakiona katika kipindi cha Krismasi ni mti wa Krismasi. Mti wa Krismasi tunaambiwa katika karne ya kwanza na hata kabla ya karne ya kwanza wapagani waliabudu miti ya kijani na walitumia miti ya kijani kama kinga dhidi ya maadui au mambo ambayo ni mabaya yanaweza kuwapata katika maisha yao. Mti wa Krismasi sasa hivi tunautumia, umepata alama mpya katika sikukuu ya Krismasi. Lakini vile vile mti wa Krismasi ambao ni mti wa kijani unaashiria ule mti ambao watu wanaamini kwamba ulikuwa katika bustani ya Eden. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo utaona juu ya bustani hiyo ya Eden. Kitu kingine kinachojitokeza katika alama za Krismasi ni zawadi za Krismasi. Watu wanapoandaa pango la Yesu pale utakuta wameweka maboksi kama zawadi mbalimbali. Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 11, wale mamajusi walipopata habari kwamba mtoto Yesu amezaliwa, walibeba zawadi, dhahabu, manemane na ubani kumpelekea mtoto Yesu. Lakini zawadi hizo zinaashiria kitu kikubwa zaidi. Mwenyezi Mungu ndiye amekuwa wa kwanza kutupatia zawadi mbalimbali katika maisha yetu. Vitu tulivyo navyo vyote vimetoka kwa Mungu. Lakini zaidi ya yote, zawadi ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anazaliwa katika kipindi hiki cha Krismasi. Kitu kingine cha tatu kama alama tunayoiona katika kipindi cha Krismasi ni mwanga. Utakuta pale kwenye pango la Yesu au kwenye mti wa Krismasi kuna mwanga, balbu zinawaka. Mwanga unaashiria mambo matatu makubwa. Kwanza, matumaini, furaha na usalama. Mwanga unakupa matumaini, ni kama unatoka gizani unaona kitu kipya, kitu unakiona wazi. Lakini matumaini pia yanaashiria kwamba tuna matumaini katika Kristo Bwana wetu. Kitu kingine kinachoashiriwa na mwanga au tunachojifunza kutoka katika mwanga ni furaha pamoja na usalama. Penye mwanga kunakuwa na usalama. Kitu kingine ambacho tunakiona kama alama kipindi cha Krismasi ni rangi mbili hasa zinazotawala, rangi ya kijani pamoja na rangi nyekundu. Ndiyo maana ukiona kwa mfano kadi za Krismasi zilizo nyingi zitakuwa zinaonyesha zaidi alama ya kijani na alama nyekundu. Alama nyekundu au rangi nyekundu inaonyesha kwamba Yesu mwenyewe ndiye kuhani mkuu ambaye alijitoa sadaka akafa kwa ajili yetu. Na alama ya kijani ni alama ya matumaini ambayo ni matumaini ya uzima wa milele. Lakini kitu kingine ambacho tunakiona ni kengele katika mapambo ya Krismasi, na utakuta kuna vikengele viko pale vimepambwa. Kengele kazi yake ni kuwajulisha watu kwamba mje au kuwaita watu. Na wale malaika walipopata habari juu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, pamoja na wale wachungaji waliitana, walipiga kengele, waliimba. Kumbe ni kengele, alama ya kuwajulisha watu kwamba kuna tukio muhimu au kitu muhimu kimetokea katika sehemu fulani. Na hivyo kengele hata kwetu sisi sasa hivi inatuita kwamba Yesu kipindi cha Krismasi amezaliwa, njoni tumwabudu. Kitu kingine au alama nyingine inayoonekana ni mishumaa. Mishumaa inamwakilisha Kristo ambaye ndiye mwanga wa ulimwengu.
Kitu kingine au alama nyingine inayojitokeza wazi kabisa katika kipindi cha Krismasi ni yule bwana anaitwa Santa Claus. Na hasa katika hata kipindi hiki utaona kwenye matangazo hata ya biashara anatumika akiwa na mavazi mekundu na kofia yake, halafu na ndevu nyeupe. Sasa watu wanasema kwamba Santa Claus unamuona na afya nzuri, amevimba tumbo kidogo. Watu wanasema alikuwa na furaha, ndio maana afya yake ilionekana vile. Lakini ndevu zake nyeupe wanasema kwamba zinaashiria kwamba alikuwa mtu mwenye furaha. Lakini tunaambiwa katika historia Santa Claus aliishi mnamo karne ya 4 na huko Uturuki, na alijitolea maisha yake katika kutoa zawadi na kuwatumikia maskini na watu ambao ni wahitaji. Ndio maana utakuta katika sehemu mbalimbali Santa Claus atatokea, ataonekana akitoa zawadi kwa watoto na watu mbalimbali. Hiyo inatufundisha kitu kingine ambacho ni cha ukarimu ambacho nitakieleza hapo baadaye. Lakini nyota pia utaiona kwenye pango la Krismasi, na watu wengine wanaweka nyota juu ya nyumba yao sehemu nyingine. Nyota ile ndiyo iliyowaongoza mamajusi kutoka katika sehemu walizokuwa wanatoka kwenda mpaka Bethlehemu ambapo alikuwa amezaliwa mtoto Yesu. Hizo ndizo baadhi ya alama ambazo tunaziona katika kipindi cha Krismasi. Sasa Baba Mtakatifu ametoa ujumbe mzuri sana na amejaribu kuzitafakari hizi alama zina maana gani au Krismasi ina maana gani katika maisha yetu ya kila siku. Anaanza kusema kwamba Krismasi kimsingi ni sherehe ambayo utaona watu wengi wanapiga kelele, wanashangilia, wanakula na kunywa. Lakini anasema kwa nini mwaka huu tusiwe na utulivu wa aina fulani katika familia zetu, tuwe na utulivu katika maisha yetu ili tuweze kuonja mapendo ya Mungu na mapendo ya wenzetu katika maisha yetu ya kila siku. Na anasema kwamba Krismasi ni wewe pale ambapo unaamua kuzaliwa upya kila siku na kumpa nafasi Mungu katika maisha yako. Yesu kila siku anazaliwa katika maisha yetu. Je, tunampa nafasi? Wewe unakuwa ni Krismasi kila siku. Na Baba Mtakatifu anaendelea kusema kwamba mtu wa Krismasi ni wewe pale unaposhinda mawimbi ya aina mbalimbali au nguvu za upepo zinazokupiga katika maisha yako. Unaposimama imara bila kuyumbayumba, wewe unakuwa kama mti wa Krismasi. Na pale unayoyashinda magumu yanayojitokeza katika maisha yako, wewe ni mti wa Krismasi. Lakini mapambo ya Krismasi, Krismasi utakuta nyumba nyingi zimepambwa vizuri, makanisa yetu yamepamba vizuri kumshangilia Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amezaliwa katika maisha yetu. Je, mapambo ya Krismasi yana maana gani kadiri ya Baba Mtakatifu? Anasema mapambo ya Krismasi ni wewe pale zile fadhila zako mbalimbali unazokuwa nazo, mapendo, uvumilivu, kusaidia watu, fadhila zote fikiria ambazo ni nzuri unazokuwa nazo, zinapopamba maisha yako, wewe unakuwa ni Krismasi. Lakini kengele hata kwenye makanisa yetu au hata shuleni inapopigwa, kama ni shuleni watoto wanaambiwa labda njoo darasani, jipange mstarini, makanisani na waashiria kwamba muda wa ibada labda umeanza. Sasa Baba Mtakatifu anasema kengele ni wewe pale ambapo unaita watu na kuwakusanya pamoja, wale ambao wamejitenga unawaleta pamoja, unafanya juhudi za pekee kuleta umoja katika familia yako, katika jamii. Wewe unakuwa ni kengele ile ya Krismasi. Mwanga ni wewe unapokuwa mwanga katika maisha yako na kuwa mwanga katika maisha ya watu wengine. Kuna watu wako gizani wanahitaji msaada wako. Je, wewe ni mwanga kwao? Wewe unawapa matumaini? Je, wewe unaonyesha mahali pa kupita palipo pazuri? Kumbe mwanga wa Krismasi ni wewe. Lakini wapo malaika pia. Tunaona pale mtoto Yesu alipolala kuna malaika Wewe ni malaika pale ambapo unatoa ujumbe wa amani, ujumbe wa haki na mapendo katika maisha ya watu. Tunahitaji amani katika maisha yetu, katika nafsi zetu, katika familia zetu. Na tunapokosa amani hatuwezi tukawa na furaha. Tunapokosa amani maisha yanakuwa magumu. Lakini vile vile haki, tunashuhudia katika sehemu mbalimbali za ulimwengu haki haitendeki. Pengine hata katika jumuiya zetu, katika familia zetu hatutendi haki. Sasa wewe ni malaika, inabidi utoe ujumbe wa haki, mapendo pamoja na amani katika maisha ya watu. Nyota, Baba Mtakatifu anasema wewe ni nyota unapowaongoza watu kwa Yesu. Na mtume mmoja wa Yesu naye mpenda ambaye alifanya kazi kubwa ya kuwaleta watu kwa Yesu ni Andrea, Mtakatifu Andrea. Alipokutana na Yesu akaenda akashinda kwake pamoja na mfuasi mwingine. Aliporudi nyumbani alimwambia nduguye Petro kwamba tumemwona Bwana, na akampeleka kwa Bwana. Lakini hata wale Wagiriki tunavyosoma katika maandiko matakatifu, walipomwendea Filipo wakamwambia kwamba tunataka kumwona Yesu, Andrea aliwapeleka kwa Yesu. Lakini hata yule mtoto ambaye alikuwa na samaki pamoja na mikate, pale ambapo wafuasi wa Yesu walikuwa hawana chakula, Andrea alimpeleka yule mtoto kwa Yesu, akaweza kutoa vyakula hivyo ambavyo viliwasaidia watu. Je, wewe ni nyota katika maisha ya watu? Unawapeleka watu kwa Yesu? Tunamaliza mwaka huu, tunabakiza siku chache kumaliza mwaka huu 2017. Ni kwa kiasi gani umekuwa nyota katika maisha ya watu? Ni watu wangapi ambao umewaleta kwa Yesu? Nina imani kabisa katika maeneo yetu kuna watu wamemsahau Mwenyezi Mungu, au maisha yamekuwa magumu, au matukio mbalimbali katika maisha yao yamewafanya wamsahau Mwenyezi Mungu. Kuwa nyota ya Krismasi, walete watu kwa Yesu. Lakini kuna mamajusi pia, wale ambao waleta zawadi ya dhahabu, manemane na uvumba. Wewe ni mamajusi pale unapotoa kile kilicho chema na kizuri katika maisha yako kwa watu wengine. Mamajusi walitoa zawadi za thamani kubwa. Wewe kwa mwaka huu unaoisha, au unajipangaje kwa mwaka kesho kuwa zawadi katika maisha ya watu? Sisemi sijui utoe zawadi kubwa, pesa, sijui na vitu gani, hapana. Hata muda wako, kutenga muda kwa ajili ya ndugu yako ni zawadi ya pekee katika maisha yako. Lakini kuna mziki pia. Utakuta kadi nyingine za Krismasi ukizifungua kuna mziki mzuri unalia. Katika mapango ya Krismasi utakuta kuna kamziki fulani kanalia. Muziki kazi yake ni kufundisha, lakini muziki kazi yake nyingine ni kuleta amani na furaha katika maisha ya mtu. Na watu wanapoimba vizuri, sauti zikatengenezwa vizuri, kunakuwa na amani fulani na furaha ya aina fulani. Sasa wewe ni muziki katika maisha ya watu. Krismasi hii utakuwa muziki katika maisha ya watu. Mwaka kesho unaoanza, jipange vizuri, ulete amani, ulete furaha kama ule muziki ambao unapigwa vizuri katika maisha ya watu. Lakini Baba Mtakatifu anamalizia juu ya kadi za Krismasi ambazo tunawapelekea watu wenzetu, marafiki, wanafamilia sehemu mbalimbali. Anasema kadi ya Krismasi ni wewe pale ambapo ukarimu unaandikwa katika kiganja chako. Tunahitaji ukarimu katika maisha yetu. Tunapokuwa wakarimu, na Mwenyezi Mungu anaturudishia mara mia katika maisha yetu. Ndugu zangu, endelea kuzitafakari alama hizi mbalimbali na ujumbe huu wa Baba Mtakatifu katika maisha yetu, kipindi hiki cha Krismasi, lakini hata baada ya sikukuu hii ya Krismasi. Nikutakie Krismasi njema na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote unayoyatenda yaliyo mema. Tumsifu Yesu Kristo.